Ndugu zangu, nataka kuzungumza masala tuliyokuwa bisadadihi, tumo ndani yake. Tulikuwa kwenye kutarajia uchaguzi, tumefika, wamechaguliwa wenye kuchagua, walichagua wenye kuchagua, lakini siku zote wenye kushindana, sawa ni kwa mambo ya kheri, sawa ni kwa mambo ya shari, natija hitaji wao kwamba lazima mmoja atafanya nini? Atashinda na mmoja atashindwa. Lakini kuna kaida yasema, la tuhawilu al-intisara fi kulli al-ikhtilafati fakasbul qulub fa ahyanan kasbul qulubi aula min kasbil mawaqif. Safari moja Imam Shafi alijadiliana na mwanafunzi wake katika masala, lakini bitabiati alhali, kama yule mwanafunzi alitaka aoneshe kwamba yeye yafahamu zaidi yale masala kushinda shekhe lake, lakini akashindwa kihoja, akaudhika. Kwa kitabia ya kibinadamu, saa nyingine kuna watu wana tabia ya kukasirika haraka. Kama hivi sasa, wewe umeshindana, wataka uwe ni wewe ndio rais, ni wewe uwe governor, ni wewe uwe MCA, ni wewe. Mmoja ameshinda, mmoja ameshindwa. Yule mwanafunzi akakasirika, akaondoka kwa hasira. Imam Shafi baada ya kusalisha akaenda nyumbani kwa yule mwanafunzi wake. Alipogonga mlango, alipofungua, akamsalimia yule, akashangaa, akamwambia, ya fulan, mimi na wewe tuafikiana kwa masala alfu, kwa nini leo tugombane kwa masala mamoja? Kwa nini yatutengamanishe masala na mimi na wewe yatuunga masaili mingi sana? Ndio akamwambia msemo kama huno, akamwambia, mwanangu, usijaribu kuwa wewe wa kila jambo wataka wewe umeshinda. Saa ingine kutuma, kuchuma au kubakisha mapenzi katika nyoyo za watu ni bora kuliko kushinda ukakosa mapenzi ya watu. Leo mimi nataka niseme maneno kama haya. Ni nani mshindi katika hivi vinyang'anyiro ambavyo kwamba watu walikuwa wakivinyang'anyia? Ni nani aloshinda na ni nani aloshindwa? Sisemi kushinda katika uchaguzi, nasema kushindwa kwa Mungu. Manake kuna watu watashindwa kiuchaguzi na washindwa kwa Mungu. Kuna na watu watashinda kiuchaguzi washindwa kwa Mungu. Kuna na watu watashinda kwa uchaguzi na washinde kwa Mungu. Mimi ya uchaguzi hayanihusu, umepata kura ngapi, umepata, lakini kwa Mungu ndio inanihusu. Nataka wewe usishindwe kwa Mungu, usikose uongozi hapa ukakosa na radhi ya nani? Allah. Ndugu yangu, mzazi wangu, mwanangu, rafiki yangu, yoyote yule ambaye kwamba ataona hunu uchaguzi ndiyo sababu ya kuteta na mwenzake, na ateze ngoma atakaye, kesho kiyama ameshindwa huyo. Na yoyote atakayekuona hunu ni uchaguzi tu, wawili wameshindana, lazima mmoja ashindwe, lakini mimi na ndugu yangu tusigombane, mimi na mwenzangu na rafiki yangu tusikatane, mimi na rafiki yangu tusitengane, mimi na familia yangu tusi. Akaona lisije hili la uchaguzi la kupita ndia ni la kufanya mimi na fulani tukosane, mimi na fulani tukatane. La, undugu wetu ubaki vile vile, urafiki wetu ubaki vile vile, heshima yetu ibaki vile vile, tuendelee mbele, wala tusiwe ni sababu ya kutengana. Huyu ameshinda hata kama kiti hanacho. Faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad, chochote kitakachokuwa ni sababu ya kukuepusha wewe na moto. Hebu niambieni, atarajia Atakaye kugombana na mtu kwa ajili ya uchaguzi, kwa nini hukumpigia kiongozi wangu? Kwa nini hukumpigia jamaa yangu? Kwa nini hukumchagulia mtu wangu? Akateta na yeye. Je, katika Uislamu iko nafasi ya kuteta kwa ajili ya uchaguzi? Tuweni wa kweli kama sisi ni Waislamu. Manake leo sisi Waislamu huutezea Uislamu. Utakuja mtu akwambie amesimama Muislamu na asokuwa Muislamu. Bwana, huyu si Muislamu, tumpigieni Muislamu mwenzetu. Alokwambia ule Muislamu atakusimamisha dola ya Kiislamu ni nani? Wote. Usiangalie katika uchaguzi dini, angalia maadili. Kwa sababu hebu niambieni kweli nyinyi, haya hizi reli zilikuwa zikifanyika za Waislamu sio za Waislamu? Ndio dini ilivyosema? Ndio dini ilivyoamrisha? Nani kiongozi aliokuwa akipigania akisema jamani tumcheni Mungu, kustangamano ya wanawake na wanaume? Sasa wewe hoyo hayachaguliwa, humkosea Mungu akichaguliwa. Sasa kuna na sherehe watu, kuna watu ngoja kuapishwa, sasa ndio ndio akamkosea Mungu, amwambia Mungu ngoja bado, goma litakuja sasa. Kisha hao ni Waislamu? Hao waitaka dini? Si afadhali ya leo waliowafanya wao ambao kwamba hawaneni, hawakusema ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Dini yao pengine haiwakatazi kamwe kula rege, sijui ndo kula mwaitaje ile mangoma zile sherehe zile, ukisha wanahitaji nde sijui ndo kula pare, sijui ndo kula mziki, ndo kula nini, ha? Kula debe, yale ya Kiislamu. Hatikisha leo wewe wa mkali kwamba fulani amegombania baina ya Muislamu na kwa Muislamu, waambia watu angalieni huyu ni Muislamu. Muislamu gani wewe? Uislamu ni vitendo, si jina. Uislamu ni ghera. Kwa hiyo ndugu zangu, twaswali misikiti mimoja na dinu bidinin wahidin, dini yetu ni moja, Mola wetu ni mmoja, mtume wetu ni mmoja, kitabu chetu ni mmoja, kibla chetu ni kimoja. Kwa nini tugombane kwa ajili ya fulani na faltan na alan? Leo watu wajibizana maneno mabaya mabaya, watu wakatana, watu wavundiana heshima kwa ajili ya nani? Ametukanwa Mungu. Juzi Denmark, hizi siku za siasa kama mmesikia, Denmark wameitoa tena ile picha ya kumtukana mtume. Watu wana habari, watu wako kwenye siasa. Hili ndo muhimu. Baba, cha chama fulani ni muhimu kuliko mtume, kuliko Mungu wako wewe, ya kushughulisha wewe. Wallah. Kwanza tuitizie hamu tu zishindo, na sisi Waislamu twajua fika. Masha Allahu kana wama lam yasha lam yakun. Alolipanga Mungu ni hilo hilo. Wewe utizie hamu tu, tutatangazwa nani? Tutatangazwa leo mtakaye Mungu. Kuna atakaye kutangazwa ambaye Mungu hamtaki? Utatizie hamu tu, utaitia dhiki, uitie balaa, hakuna litakalokuwa ila litakalo Mungu. Wewe umefanya kama umefanya kwa mtazamo wako waliona ni sawa, basi nyamaa. Kama tulivyokuwa tukizungumza, piga kura, usimpige mwenzako. Kipende chama chochote, usimtukie mwenzako. Wewe penda chama kule, wewe mpende ule umpendaye, lakini usimtukie mwingine. Nani alikupa nafasi ya kutukia watu? Nani alikupa nafasi ya kukatana na watu? Nani alikupa nafasi ya kutukana watu? Tumwogopeni Mwenyezi Mungu. Sisi tuna mila, sisi tuna dini, sisi tuna Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ametukataza kuteta, la tabaghadhu, mustukiane, la tahasadu, la taqata'u, tusikatane. Leo familia zimekatana kwa ajili ya uchaguzi. Kwa hiyo mshindi ni upi? Aloshinda katika mambo kama haya yaliyofanyika ni yule ambaye kwamba atatoka na yeye hakumtukana mtu, hakuteta na mtu, hata kama hakupata kiti. Huyu ndio mshindi kwa Mungu. Na yule ambaye kwamba atatoka, fulani haneni naye, fulani amekatana naye, fulani ametengana naye, fulani amemuheshimu, fulani amemkosea, hata akatangazwa ameshinda sijui kiti gani, huyu kwa Mungu hana kitu. We mwanadamu, we Muislamu, yatakiwa hapa ukitoka, angalia Mtume Nabii Allah Mursal alimwambia Mwenyezi Mungu, wala tukhzuni yauma yauma la yanfa'u malun illa man. Sio alikuja na viti vingi, sio alikuja na wabunge wengi, sio alikuja na chama fulani wala faltani wala alani. Man atallaha biqalbin, hakikisha Uchaguzi umekwisha au utakwisha, lakini moyo kuwa safi na wenzako ni muhimu zaidi. Usitoke na wewe umemtukia mtu kwa ajili ya uchaguzi. Hebu msikie mtu amekosana na mtu kwa ajili gani? Ule alimvoti fulani, ule alimvoti huyo, uliomvoti wewe ulipewa wahi. Ndipo pale mimi nikamwambia haya mambo hayafai kamwe, lakini huwezi kumkataza mtu. Utamwambia wewe upinga demokrasia, yalla, lakini taua utauapo, mpe na mwenzako nafasi. Wewe si wahi wala yeye si wahi, kila mmoja ni hawa tu imemuingia kichwani. Basi nipe nafasi katika lile nilionalo mimi sawa, na mimi nikupe nafasi katika lile unalo wewe. Tukimaliza letu turudi tuwe kitu kimoja. Kwa nini tugombane? Wao wale ambao kwamba walikipigania, wallahi wapeni wiki tu watakuwa kitu. Ni kweli ni urongo? Hao waliokuwa wakipigania uchaguzi hao, ukamwona mtu uko tayari halali, baada ya wiki watakuwa kitu kimoja. Kwa nini mimi na wewe tutete? Kwa nini mimi na wewe tutukanane? Kwa nini mimi na wewe tujibizane? Kwa nini mimi na wewe tuvundiane heshima? Kwa nini mimi na wewe tuwapizane? Kwa nini mimi na wewe yahi, watu tumetoka katika mizania kama hakuna Mungu tena. Yalla, kume chembechole kumelia firimbi haya. Kila mume na nguvuze. Hakuna katika dini yetu ya Uislamu mume nguvuze. Katika dini yetu ya Kiislamu, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Kila any step yaandikwa. Sanaktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin. Kitabu kilokuwa very clear, kiko wazi wazi, tuangalie tujue sisi. La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadiran wala yadhlimu rabbuka hada. Tuogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi kuna watu hivi sasa khalas, hata salamu alaikum ya watu fulani, kuna watu watakimbia misikiti. Mwisho namalizia,